Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya bei ya vifurushi kupanda, na tumeona watu wengi waliweza kulalamika, ambapo tumeweza kushuhudia watu wengi walikuwa wakilalamika kutokana na vifurushi ambavyo wanavipata kwa bei ghali, na ukiangalia havikizi mahitaji ya wadau wengi wa watumiaji wa mitandao katika nchi ya Tanzania. Sasa unavyoambiwa, serikali siku ya leo imeweza kutoa neno kuhusiana na bei ya vifurushi katika nchi ya Tanzania, ambapo ifahamike saa chache baada ya kutangazwa kwa bei mpya za vifurushi, serikali imetangaza kusitisha kutumia kwa gharama hizo hadi hapo itakapotangazwa baadaye. Uamuzi huo unaweza kuwa habari njema kwa watumiaji wa mitandao ya simu ambao tangu kutangazwa kwa bei hizo mpya mapema leo Ijumaa Aprili 2, 2021 wamekuwa kwenye mjadala mzito, kwani matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kushuka kwa gharama hizo. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Semu Mwakanjala amesema matumizi ya bei mpya ya vifurushi yamesitishwa kwa muda, ambapo ameweza kuposti barua inayosema hivi: Mamlaka, kwanza taarifa kwa umma, alafu barua inasema hivi: Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na mdhibiti wa sekta ya mawasiliano ya kielektronia na posta nchini pamoja na mambo mengine ina jukumu la kusimamia gharama na tozo katika huduma za mawasiliano zinazotolewa na watoa huduma kwa kuwalinda watumiaji na wa huduma hizo. Mnamo tarehe 5 Februari 2021, TCRA ilitoa tangazo la kukaribisha maoni ya wadau kuhusu huduma za vifurushi zinazotolewa na watoa huduma za mawasiliano ya simu mkononi. Kutokana na maoni hayo, TCRA iliandaa kanuni ndogo za vifurushi rules za mwaka 2021 zenye lengo la kuweka utaratibu kwa watoa huduma wa namna ya kupanga vifurushi, bei na muda wa matumizi ya vifurushi hivyo. Kanuni hizo zimeanza kutumika tarehe 2 mwezi wa 4 2021. Katika utekelezaji wa kanuni hizi, watoa huduma waliwasilisha idadi ya bei ya vifurushi vipya pamoja na bei za huduma nje ya vifurushi. TCRA imeidhinisha idadi ya vifurushi vinavyowasilishwa pamoja na bei za huduma nje ya vifurushi na tayari zimeanza kutumika tarehe 2 2021. Hata hivyo, TCRA imesitisha kwa muda matumizi ya bei mpya ya vifurushi vya data ili kutoa nafasi kwa watoa huduma kupanga upya bei za vifurushi kwa ufanisi na kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kulinda maslahi ya watumiaji. TCRA inaendelea kusimamia na kufuatilia kwa ukaribu huduma za mawasiliano kwa ustawi wa maendeleo ya taifa. Lakini barua hii imeweza kutolewa na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Aprili 2, 2021, ambapo wameweza kusitisha bei za vifurushi ambazo zilikuwa zikitrendi hapo awali. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa sasa huenda hii ikawa ni fursa kwa Watanzania kupata bei ambazo zitakuwa ni rafiki kwao, kwa sababu ukiangalia bei ambazo zimetoka, Watanzania wengi wameweza kulalamika kutokana na vifurushi kuwa ghali sana, na ukiangalia mtu unapata GB moja kwa shilingi 3000 ni fedha nyingi sana. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako, taarifa hizi umezipokea vipi na unaishauri vipi katika upangaji wa vifurushi hivi? Unatamani vifurushi viwaje? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.